Mizizi ya uzima wa rohoni. Neno hili liponye nafsi zote zilizo bado gizani. Neno hili liponye nafsi zote zilizo bado gizani.
Tutashinda kwa sababu tumejua namna ya kushindana. Hatutashinda kwa sababu tunashindana. Kuna watu wengi wanashindana lakini wanashindwa kwenye mashindano kwa sababu hawajui namna ya kushindana. Wote walioshinda kabla ya kwenda kushindana walifanyiwa training ya namna ya kushinda. Tutashinda si kwa sababu tunashindana. Tutashinda kwa sababu tumejua namna ya kushindana. Kwa hiyo ushindi wetu upo ndani ya kujua namna ya kushindana. Ushindi wetu haupo katika kushindana. Mashindano nje ya kujua namna ya kushindana ni kuchoshwa. Adui atakuchosha kwa sababu haujui namna ya kushindana. Wanajeshi kabla ya kwenda vitani huwa wanakaa kwanza, wanapewa mafundisho ya namna ya kwenda vitani, ya namna ya kushinda. Wanapewa mafundisho namna ya kumwataki adui, namna ya kutumia silaha, namna ya kumdhibiti adui. Kwa hiyo wanapoenda vitani wanakuwa tayari wameshajua namna ya kushinda. Sasa Wakristo wengi wanategemea maombezi, wanataka waupate ushindi pasipo kujua mbinu za kushinda. Kabla hujataka ushindi, tafuta mbinu za kushinda. Hatuvuki kwa sababu neno limekuja kwamba tunavuka. Tunavuka kwa sababu tunajua kanuni za kuvuka. Kama tutajua kanuni zitakazotusaidia kuvuka, tutavuka. Kwa hiyo hatuvuki kwa sababu neno limesema tunavuka. Tunavuka kwa sababu tumeshajua vitu gani tutavizingatia ili tuweze kuvuka. Haturejeshewi vitu vyetu vya kiroho na vya kimwili kwa sababu sisi ni wana wa urejesho. Tunarejeshewa vitu vyetu vya kiroho na vya kimwili kwa sababu tumeshajua urejesho ni nini. Hatuwezi kuona urejesho kwa kusema maneno matupu.
Tutauona urejesho kwenye maisha yetu tukishaelekeza fahamu zetu na mioyo yetu kutaka kujua nini maana ya urejesho. Kwa hiyo fahamu zisiporejeshwa, mioyo isiporejeshwa, tabia zisiporejeshwa, mitazamo isiporejeshwa, hatuwezi tukauona urejesho, ila tuna jina la urejesho. Pointi ya mwisho, shetani haogopi jina, haogopi tu mtu anayesema jina la Yesu, haogopi. Usifikiri ukisema jina la Yesu utamtisha shetani. Hata wana wa Skewa walisema jina la Yesu, lakini mapepo yakawaambia, Yesu tunamjua, Paulo tunamjua, ninyi ni wakina nani? Kwa hiyo walifikia hatua ya kuwashambulia wale wana wa Skewa kwa sababu waliongea jina ambalo hawana uhusiano nalo na hawalielewi hilo jina, ila kulisema wanalisema. Ili aanze kujidhihirisha kwenye maisha yao, tafuta kumjua. Ili Mungu aanze kujifunua, tafuta kumjua. Ili uanze kuona maajabu, tafuta kumjua. Ukimjua, namna yako ya maombi haitakuwa kawaida. Utaomba kwa sababu umemjua. Ukimjua, utendaji wako wa huduma utakuwa na ubora, utakuwa na heshima, utakuwa na uthamani kwa sababu umemjua. Utoaji wako wa sadaka utatoa kwa sababu umemjua. Kwa sababu ukianza kutafuta kumjua, utaanza kuziona kazi zake, utaanza kumwamini, na ukianza kumwamini utaanza kuziona kazi zake. Wakati wengine wanarudi nyuma kwa sababu ya mambo madogo madogo, wewe utaendelea mbele kwa sababu umemjua. Ndio maana Mtume Paulo anasema katika kitabu cha Warumi sura ya 8, ni kitu gani kitakachotutenga na upendo wa Mungu? Je, ni uchi? Je, ni njaa? Je, ni adha? Anafikia hatua anasema hakuna kitakachotutenga na upendo wa Mungu. Mstari wa 37 anasema maana tumeshajua katika mambo yote tunashinda zaidi ya kushinda kwake yeye aliyetupenda. Anasema sio wenye mamlaka, maana Mungu tuliyekuwa naye yuko juu ya usultani, yuko juu ya amri zote, yuko juu ya mamlaka yote. Kwa hiyo wana wa urejesho, natamani uingie kumjua Mungu kwa kiwango kikubwa, ili aanze sasa kuamuru vitu vyako kurejea. Nataka niwaambie, havirejei kwa maombezi. Havirejei kwa maombezi. Vinaanza kurejea watu wamekaa chini, wameanza kumuelewa Mungu wao. Katika Danieli 11:32 Biblia anasema watu wamjuao Mungu wao watakuwa hodari.
Na kutenda mambo makuu. Wamjuao Mungu wao, wamjuao Mungu wao watakuwa hodari na kutenda mambo makuu. Kwa sababu kwa kiwango ambacho wanataka wamjue Mungu wao, Mungu ataanza kujidhihirisha juu ya maisha yao, ataanza kuwarejeshea, ataanza kurejesha amani, ataanza kurejesha furaha, ataanza kurejesha uchumi, kwa sababu umekaa kutaka kumjua Mungu wao. Kwa kadri ambavyo unasikia, imani yako inaanza kuwa hai. Warumi 10:17 anasema imani huja kwa kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Kusikia nini? Kusikia sauti ya Mungu, kusikia maelekezo ya Mungu, kusikia madhabahu inaongea nini kuhusu wewe. Sikiliza, kila watoto walioko kwenye familia wana malezi yao kulingana na wazazi wao wa ile familia. Ndio maana unakumbuka, utakubaliana na mimi kwamba kuna watu husema sisi hatujalelewa hivi. Sasa madhabahu ya urejesho inasema hivi, watu wanatakiwa wamjue Mungu wao. Watu wasijue vitu, havina maana vitu kwao, wanatakiwa wamjue. Yohana 17 mstari wa 3 anasema, na uzima wa kweli ndio huu, watu wakujue wewe Mungu wa kweli na wa pekee. Yesu anatoa ripoti kwa baba yake ya kazi aliyoifanya duniani. Anasema, neno lako nimewapa, nikiwa duniani nilifanya kazi njema, nikahakikisha watu wanakujua wewe. Huo ndio uzima, hiyo ndio baraka, hiyo ndio neema, hicho ndicho kibali, hiyo ndio miujiza. Ukitaka miujiza iko ndani ya neno la Mungu. Mjue sana Mungu ili uwe na amani, na ndipo mema yatakapo kujia. Yamkini unayatafuta unayaona hayaji kwa sababu haujamjua. Familia ya urejesho, tunataka tufikie kiwango ambacho wana wa Mungu wataingia kwenye maombi ya kutafuta uso wa Mungu, kufunga na kuomba pasipo tangazo la mchungaji. Yaani mtu tu anasema, mchungaji, nipo kwenye maombi, nahitaji baraka zako. Upo kwenye maombi ya siku ngapi? Nipo kwenye maombi ya siku 7. Nipo kwenye maombi ya siku 21. Nipo kwenye maombi ya siku 30. Nipo kwenye maombi. Namtaka Mungu, namtafuta Mungu, nataka nimuone. Ndio maana mwandishi aliimba wimbo Zaburi 92 akasema, nataka nimjue Yesu na nizidi kumfahamu, nijue ye zaidi ili zaidi, ye ni fahamu jue Wokovu zaidi. Oh, zaidi nijue. Kwa hiyo watu wanakaa, wanakuwepo nyumbani mwa Mungu, wanaitwa wanafunzi wa Yesu. Wanaitwa wanafunzi wa Yesu, hawaitwi washirika, wanaitwa wanafunzi wa Yesu. Saizi hapa mmekaa mnanisikiliza, siwaoni washirika nyinyi, na waona wanafunzi wa Yesu. Wanafunzi wa Yesu, upepo unapopita hawapigi kelele, wana misingi ya neno la Mungu lililokaa ndani yao, kama ilivyoandikwa katika Mathayo 7:24, ayasikiaye maneno yangu atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga ile nyumba isianguke, kwa sababu misingi yake iko chini ya mwamba. Na mwamba anayetajwa hapo ni Yesu Kristo. Nyumba ni wewe. Upepo unakuja, zinapita nyakati ngumu za uchumi kutokuwa mzuri, lakini azikutoi kwenye ibada, azikufanyi uache kwenda ibadani, azikufanyi uache utumishi, bado unaendelea. Wakati mwingine unatoka nyumbani kwa mguu, unatembea, unaimba wimbo, we Bwana ni mwema, umetenda mema. Kwenye matatizo unamsifu Mungu. Wakati washirika kwenye matatizo wananung'unika, ila wanafunzi wa Yesu kwenye matatizo wanawekwa gerezani, wakina Paulo na Sila wanaimba nyimbo za sifa, wako gerezani. Watu wanasema hao ni machizi. Wanasema we Mungu ni mwema, umetenda mema, weza wako ni wa ajabu, wewe ni Mungu mkuu, unatawala, unamiliki, unaishi, ufalme wako ni wa ajabu, wewe ni mzuri zaidi ya jana. Ila amelala njaa. Kwa nini? Anamjua Mungu. Ndoa inayumba, apigi kelele. Unamkuta bado anaendelea kutumika kanisani, anaendelea kuomba, anasema Mungu, mimi sio mwanamke mjinga ambaye nitajibu kijinga. Mimi majibu yangu yanapatikana kwenye madhabahu yako. Niko mbele zako Bwana, acha niendelee kutumika. Wewe uliyenipa huyo mume kwa makusudi yako utanisaidia. Siamui Bwana kiujinga. Wewe uliyenipa huyo mke Baba, sitaamua kiujinga, nitakaa mbele zako. Mbingu zitaongea, Bwana utafanya. Moyo wangu nimeuachilia kwako. Huyo ni mwanafunzi wa Yesu. Bwana amenituma kutengeneza wanafunzi wa Yesu. Kanisa itakuwa kuwa tayari kwa ajili ya unyakuo. Kufumba na kufumbua, parapanda ikilia, wako tayari. Watu ambao wanasema tumekubali mawazo yetu kubadilishwa na fikra zetu kubadilishwa ili tumjue Mungu katika ukamilifu. Tuko hapa tulipo kwa sababu ya Mungu. Tunaendelea kwa sababu ya Mungu. Tutafika kwa sababu ya Mungu. Okay. Tulikotoka ni Mungu, Tulipo ni Mungu, tunakoenda ni Mungu. Alitusaidia jana, atatusaidia leo, atatusaidia kesho, atatusaidia kesho kutwa. Hajawahi kubadilika kamwe, hata kuja kubadilika. Upendo wake ni mkubwa sana kuliko upendo wa mama yetu na baba yetu. Mawazo yake ni mema kwetu Januari mpaka Disemba. Hajawahi kutuwazia mawazo mabaya. Na kama ameahidi ya kwamba ataturudishia miaka yetu iliyoliwa na tunutu na nzige na parare na madumadu, tuamini neno lake. Kama wengine walikufa jangwani na wengine walishindwa kuendelea mbele na safari, ila alichokiahidia walikikuta Kalebu na Joshua waliosema tutaenda kwenye nchi ya ahadi. Na mimi nawatia moyo wana wa urejesho, aliyotuahidia Mungu yatatokea. Kama Mungu amesema ataturejeshea, ataturejeshea. Tuliamini neno lake, halidanganyi. Tukae kwenye neno lake. Sikio letu la rohoni tulitegeshe sana kusikia kwa Mungu. Tuache kusikia vya duniani, havina uhai, vitatupoteza. Tutajikuta tunapita njia isiyokuwa sahihi. Tuhakikishe tunasikiliza vya mbinguni ili tupite katika njia iliyokuwa sahihi. Maana njia ziko nyingi. Iko njia inaonekana sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia ya mauti. Wana wa urejesho, tusipite njia ya mauti. Tusipite njia ya mauti. Hata kama utamkuta mwingine amechagua kuishi tofauti na Mungu, usichague hivyo. Wewe chagua kuishi sawa Mungu anavyotaka.